Hujambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amerudishwa gerezani kusubiri Agosti 13 mwaka huu. Imearifiwa kuwa mawimbi ya tsunami yamepiga Hawaii kufuatia tetemeko kubwa la ardhi lililotokea katika pwani ya mashariki ya Urusi. Na katika michezo, imeelezwa kuwa maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea michuano ya CHAN yamekamilika kwa kiasi kikubwa. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii: Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo, na uko nami Resta Fares. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amerudishwa gerezani kusubiri Agosti 13 mwaka huu iliyopangwa leo baada ya kuahirishwa kwa kesi inayosikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kesi hiyo imeahirishwa leo Julai 30 na hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga, ambapo jopo la mawakili wa upande wa jamhuri uliongozwa na Nasoro Katuga, ambapo Lissu akijitetea mwenyewe. Taarifa ya Recho Mgala inafafanua zaidi.
Kesi ya Lissu imetajwa leo Jumatano mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga, ambapo jopo la mawakili upande wa jamhuri liliongozwa na Nasoro Katuga, huku Lissu akiendelea kujitetea mwenyewe. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema kuwa kanuni zilizowekwa hazimsaidii mtu kujilinda, bali zimekuwa zikificha mashahidi na majina yao.
Wanakuja kusoma maelezo ya komito kama ulivyowaamuru tarehe 15 iliyopita, kama ulivyotuamuru wote. Ulituambia tuje tumejiandaa. Mimi nimekuja nimejiandaa, nina statement ya kurasa 200, 102 za maelezo yangu kwa mambo yao. Nimejiandaa kama ulivyoamuru. Wao wanakuja kukuambia ahirisho, ahirisho, ili wakubalie kama ambavyo umewakubalia siku zote. There is collusion. I charge collusion ya mahakama kwa huu mchezo. Kama hakuna collusion, wakatalie for once.
Akiwa mahakamani hapo, Lissu ameonyesha kutoridhishwa kwa kesi yake ya uhaini, akieleza masikitiko yake dhidi ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kile alichodai kuwa ni kuiwezesha jamhuri kuendelea kucheleweshwa kwa kesi yake. Kuhusu utoaji wa uamuzi, hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga ameeleza kuahirishwa kesi hiyo kutokana na sababu zilizotolewa kwamba ni marejeleo ya hoja zilizokuwa zimetolewa awali.
Sasa leo hii sitatoa maamuzi madogo, nitayaahirisha. Na sababu ni kwamba kwanza eleweke, imekuwa ni kawaida ninatoa maamuzi hapa hapa, lakini submissions za leo zinalenga au zimejikita zikiwa ni summary za submission zote ambazo zimekuwa zikifanyika hapa, hata kesi ambazo zimekuwa referred au wamezitumia pande zote mbili zimekuwa zile ambazo zilikwisha wasilishwa na tangu mshtakiwa akiwa anawakilishwa na mawakili 39, lakini pia amezirejea hadi sasa.
Katika kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu akidaiwa kutenda kosa hilo Aprili 3 mwaka huu imeahirishwa hadi Agosti 13 mwaka huu. Recho Mgala, Dream Media Habari.
Shukrani sana Recho Mgala kwa taarifa hiyo kutoka pale jijini Dar es Salaam. Mbunge wa jimbo la Bumbuli anayemaliza muda wake January Makamba amesema amepokea kwa moyo mkunjufu na utulivu maamuzi ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ya kumwengua kwenye orodha ya wanachama wanaowania kuteuliwa kugombea ubunge katika jimbo hilo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Makamba ameyaeleza hayo leo Jumatano wakati akizungumza na waandishi wa habari waliofika ofisini kwake kwa lengo la kupata kauli yake kuhusu hatua hiyo ya chama. Kwa Kwa kuangazia taarifa hii, Claudi Elias anasimulia zaidi.
Chama cha Mapinduzi CCM kilitangaza majina ya wagombea ubunge walioteuliwa kugombea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kufuatia vikao vya juu vya chama hicho ikiwemo kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa NEC. Miongoni mwa waliokosa kurejea ni kigogo wa siasa na aliyewahi kuwa mgombea urais mwaka 2015 January Makamba ambaye jina lake halikurudi katika jimbo la Bunduli. Hata hivyo, baada ya hatua hiyo, mbunge huyo wa jimbo la Bunduli amesema amepokea kwa moyo mkunjufu na utulivu maamuzi ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ya kumwengua kwenye orodha ya wanachama wanaowania kuteuliwa kugombea ubunge.
Aje? Unajua kwenye CCM kuna kitu wanaita hierarchy. Yani ngojeni kwanza. Yani sisi kwenye CCM vikao ndio vina mamlaka ya maelekezo na maamuzi ambayo yanapaswa kuheshimika na kuheshimiwa na wanachama na viongozi. Kwa mimi kama mwanachama wa CCM na kama kiongozi nimepokea maelekezo ya kikao na maamuzi ya kikao kama ambavyo ilivyo wajibu. Na yakitoka maana yake nini? Unapiga saluti kama mwanachama mwaminifu, unasema nimepokea na unayakubali. Huwezi kusema bwana mimi sitaki, sijui nini.
Kuna maamuzi yanaweza yakatoka ukasema kweli sawa ni maamuzi ya chama, lakini je, niko certified chama nimetendewa haki au
Hapana, kwenye masuala ya uteuzi, kwa sababu sisi ukishaamua kuwa mwana CCM maana yake unajiinamisha kwenye taratibu za chama chenu, na maana yake unapokea namna ambavyo utaratibu wa maamuzi ya kwenye chama unafanyika. Kwa hiyo kama umechukua fomu na unajua mwisho wake ni uamuzi wa kamati kuu, aidha kuteuliwa au kutoteuliwa. Ikitoka kutoteuliwa, maana yake unapokea na unakubali kama mwanachama mwaminifu. Kwa hiyo huwezi kutoka na kusema mimi nimeonewa, kwa sababu wakati unachukua fomu ulikuwa unajua kabisa kuna aidha kuteuliwa au kutoteuliwa.
Zungumzia taarifa iliyosambaa mitandaoni na kwenye baadhi ya vyombo vya habari, Makamba amesema yeye si mgombea wa urais wala hajawahi kutangaza nia hiyo. Kuhusu tetesi zinazodaiwa kuwa huenda akahama chama kutokana na kukatwa katika mchakato huo, Makamba amesema si kila changamoto ni sababu ya mtu kuhamahama. Makamba aliyewahi kuwa mbunge wa Bunduli vipindi vitatu na kushika nyadhifa mbalimbali serikalini ikiwa ni pamoja na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki na waziri wa nishati. Claude Eliasim, Dream Media.
Shukrani sana Claudi Elias kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Dream Media, nikukumbushe kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Brown Tinda.
Wapalestina 6 wameuawa karibu na kituo cha kusambaza misaada cha wakfu wa Gaza GHF katika eneo la Rafah mapema leo Jumatano. Vyanzo vya habari katika eneo la ukanda wa Gaza vimesema kuwa umati wa watu ulijaribu kuingia kwenye kituo cha usambazaji chakula muda mfupi kabla ya kufunguliwa na walishambuliwa na vifaru vya Israeli. GHF imesema kwamba hakuna mauaji yaliyofanyika leo au karibu na maeneo yao, lakini jeshi la Israeli limeeleza kuwa mkusanyiko wa washukiwa ambao lilisema ni tishio kwa wanajeshi wake waliambiwa waondoke, na baadaye jeshi likafyatua risasi za onyo. Karibu kila siku kumekuwa na matukio ya vifo yanayoripotiwa karibu na maeneo ya misaada ya GHF, huku Wapalestina mara kwa mara wakiwashutumu wanajeshi wa Israeli au wana wakandarasi wa usalama kwa kuwafyatulia risasi na kuwaua waombaji misaada. Na mawimbi ya tsunami yamepiga Hawaii kufuatia tetemeko kubwa la ardhi katika pwani ya mashariki ya Urusi, ambapo watu wamehamishiwa katika maeneo salama katika eneo lote linalopakana na bahari ya Pasifiki kuanzia Japani hadi Peru. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 8.8 katika kipimo cha Richter lilitokea nje ya rasi ya Kamchatka mashariki mwa Urusi, limesababisha mawimbi ya tsunami ya hadi mita 5 na kusababisha kutolewa amri ya watu kuondoka katika makazi yao huku Hawaii na kote katika eneo la Pasifiki. Hofu ya tsunami imetanda kote katika eneo la Pasifiki. Mawimbi ya kwanza ya tsunami yamepiga katika jimbo la Marekani la Hawaii baada ya tahadhari kutolewa, ambapo bandari zimefunga shughuli zake huku wakazi wakitakiwa kuhamia maeneo salama ya nyanda za juu. Wakazi wa Hawaii wamehimizwa kuhamia katika ghorofa ya 4 au majengo marefu zaidi wakati mawimbi yakipiga katika eneo hilo. Gavana wa Hawaii Josh Green amesema watu hawatakiwi kuonekana katika eneo la pwani wala kuhatarisha maisha yao kwa lengo la kuona tu jinsi tsunami inavyoonekana kama inavyoshuhudiwa katika miaka ya nyuma. Idara ya hali ya hewa ya Japan imesema wimbi kubwa la tsunami la urefu wa sentimita 40 limegunduliwa katika maeneo 16 wakati mawimbi hayo yalipokuwa njiani kuelekea kusini kando ya pwani ya Pasifiki kuelekea kaskazini mashariki mwa mji wa Tokyo.
Na mtazamaji, huyo ni Brown Tinda katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, imeelezwa kuwa maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea michuano ya CHAN yamekamilika kwa kiasi kikubwa. Huyu hapa Brown Mbwawa akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika michezo ni kwamba zimebaki siku chache kuelekea michuano mikubwa, michuano ya CHAN itakayoanza kulindima Agosti 2 na Tanzania tukiwa wenyeji wa michuano hiyo. Mchezo wa kwanza tukifungua dimba katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Burkina Faso. Kuelekea michuano hiyo, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemedi Morocco amesema kila kitu kipo sawa, kinachosubiriwa tu ni siku ifike kwa ajili ya kuyaanza mashindano hayo. Kwingineko, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba leo hii mapema kabisa kimeondoka nchini Tanzania kuelekea moja kwa moja Misri, na sasa ninavyozungumza ni kwamba kikosi hicho kimeshawasili kwa ajili ya kuweka kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Na katika habari za kimataifa, taarifa za usajili zimeendelea kutikisa kwelikweli, hasa kipindi hiki cha usajili. Newcastle United na Tottenham Hotspur kwa sasa zinapigana vikumbo vikali kwelikweli kuiwania saini ya mshambuliaji wa Arsenal Gabriel Jesus mwenye umri wa miaka 28 katika dirisha hili la usajili. Mbali na Spurs na Newcastle United kuiwania saini ya star huyo, pia Jesus anahitajika na vigogo vingine mbalimbali kama FC Barcelona, AC Milani, Inter Milani, timu hizo zote zikimhitaji katika dirisha hili la usajili.
Na kabla ya kuhitimisha Dream Media habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku ya leo. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amerudishwa gerezani kusubiri Agosti 13 mwaka huu. Imearifiwa kuwa mawimbi ya tsunami yamepiga Hawaii kufuatia tetemeko kubwa la ardhi lililotokea katika pwani ya mashariki ya Urusi. Na katika michezo, imeelezwa kuwa maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea michuano ya CHAN yamekamilika kwa kiasi kikubwa. Na huo ndio mwisho wa Dream Media habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ, na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.